Habari mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Zikiwa zimepita siku tatu tu tangu Tanzania kutoa msimamo wake juu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Kenya imekuwa nchi ya kwanza kutoka katika jumuiya hiyo kuipongeza Tanzania kwa hatua yake ya kutangaza bayana kupitia kwa Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwamba haipo tayari kutoka katika jumuiya hiyo kama ilivyodhaniwa. Pongezi hizo za serikali ya Kenya kwa Watanzania zimewasilishwa leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Mambo ya Nje wa Kenya Mheshimiwa Amina Mohamed mara baada ya kikao chake na baadhi ya watendaji wa serikali ya Tanzania akiwemo Waziri wa Mambo ya Nje wa Tanzania Mheshimiwa Bernard Membe.
Sisi tukiwa Kenya tumeridhika sana na statement iliyofanywa na Mheshimiwa Rais kwenye bunge juzi. Tulisoma hiyo statement kwa makini sana. Tumeifurahia, tumesema asante sana, tumemshukuru kwa kusema vile alivyosema. Kama mnavyojua, Kenya na Tanzania tumekuwa tukijenga East African Community kwa muda mrefu sana. Tuko na achievements nyingi, kuna mambo mengi tumeyafanya, kuna njia ndefu imebakia, kuna potential isiyoweza kupimwa hata na tunatumaini ya kwamba tutaendelea kuijenga East African Community kwa nguvu. Tutawasiliana na watu wetu kwa sababu mambo yote, kazi yote tunayofanya kwenye East African Community tunafanya kwa sababu tunataka watu wetu waishi vyema, tunataka watu wetu wawe jirani wazuri, tunataka watu wetu waendelee, tunataka uchumi wetu pia ufanye vyema. Kwa hivyo tutaendelea kushirikiana, kuhusiana. Sisi ni wale wa kwanza tuliokuwa pale. Kwa hivyo tunataka tufanye vyote tunavyoweza.
Tumefurahi kwa sababu imekuwa nchi ya kwanza kabisa kurespond au kueleza reaction yao baada ya Rais Kikwete kutoa hotuba yake bungeni. Na kwa hiyo amekuja kusisitiza tu kwamba yote waliokuwa wanayafanya pale Mombasa kuhusu pipeline, kuhusu bandari, hawakufanya vile kwa makusudi. Walikuwa wanadhani kwa kufanya vile hawajakiuka misingi muhimu ya Afrika Mashariki. Lakini baada ya hotuba ile ikawajia kwamba kumbe walikuwa wanapiga chini ya belt, kwamba walikuwa wametoka nje ya mstari, na amekuja kutuhakikishia kwamba Kenya iko pamoja na ile East Africa pure, sio East Africa yenye majina mengine. Na mimi ningependa kuwaambia Watanzania, tumezungumza kwenye mkutano wetu wa usiku na leo asubuhi, sisi Tanzania hakuna mtu anayeweza kusema katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kwamba nyinyi wa Tanzania hatuwapendi au tulikuwa tunawatenga kwa sababu mlikataa kufanya hili, mlikataa kufanya hili, mlikataa kufanya hivi. Kama na yupo asimame, hayupo mtu wa kutuambia hivi.
Wasiwasi kuwa Tanzania ingejitoa kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki ilitokana na hali iliyojitokeza kwa baadhi ya nchi za jumuiya hiyo kuendesha mikutano yake bila kuihusisha Tanzania na Burundi. Wakati huo huo, mchumi wa Tanzania Profesa Ibrahim Lipumba ameitaka serikali ya Tanzania kusoma alama za nyakati na viashiria kwa kuimarisha uchumi wake haswa katika huduma za bandari na reli ili kuendana na kasi ya ukuaji wa uchumi wa nchi jumuiya za Afrika Mashariki. Profesa Lipumba ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akisoma salamu za pongezi kwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete juu ya hotuba yake aliyosoma bungeni tarehe 7 Novemba mwaka 2013.
Pamoja na matatizo haya ambayo wenzetu wanayo, lakini tuna wajibu wa kuongeza ushindani wa bandari zetu, kuongeza ufanisi wa bandari ya Dar es Salaam. 90% ya biashara yote ya Tanzania na nchi za nje inapita katika bandari ya Dar es Salaam. Nchi sita za jirani kwa kiasi fulani, Malawi, Zambia, Kongo, Burundi, Rwanda na Uganda, ambazo hazina bandari zinaitumia bandari ya Dar es Salaam. Hata hivyo, bandari ya Dar es Salaam inakabiliwa na ushindani mkubwa kutoka bandari ya Mombasa inayofanya kazi kwa ufanisi mzuri zaidi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Jamii ya Watanzania imetakiwa kufahamu kuwa suala la uchangiaji wa damu ni jukumu linalomuhusu kila mwananchi na sio la watu fulani tu katika jamii.
Hivyo kila mwananchi mwenye uwezo wa kuchangia damu afanye hivyo ili kuokoa maisha ya watu wenye uhitaji wa damu. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na jumuiya ya Khoja Shia Ithnasheri katika siku ya Ashura ambayo ni kumbukumbu ya kuuawa kwa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nchi yetu hiyo Tanzania ina uhaba sana ya damu, na ndio maana tunajaribu kwamba siku ya leo tutoe damu kwa wingi ili isaidie Watanzania wenzetu wote wanaoumwa. Kuna kina mama wanapata shida kwenye deliveries, kuna operations zinapatika, kuna accidents zinatokea, kwa hiyo damu inakuwa haba sana na damu salama wanapata shida. Kwa hiyo tunajaribu na sisi tuchangie hiyo isaidie watu. Mimi ningetaka kutoa message hiyo kwamba wakati anaumwa ndugu yako kweli unatoa, lakini wakati wengine wanaumwa sisi tunakaa kidogo nyuma. Hamjui kwamba kuna mwingine hana uwezo, kuna mwingine hapati, anapata shida, na damu salama wanakwenda kutafuta damu. Namna hivi kama tukijitolea kuna faida mbili. Kwanza, yule mgonjwa atapata damu kwa urahisi. Cha pili, mwenyewe sisi mtu anayetoa damu naye mwili yake inakuwa hata fresh blood.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.